Kama huku South Africa ingekuwa bodaboda ni usafiri kama Bongo, kama Kenya, ndugu yangu, watu wangekufa sana zaidi ya Bongo, kwa sababu barabara zimenyooka, kila mtaa barabara zimenyooka. Yaani naona hata watoto wangegongwa sana. Yaani barabara, huu ni mtaa wa kawaida, kwa almost huwezi kuona vumbi all the time. Yaani mimi mpaka ninapoenda narudi siwezi kuona vumbi. Unaona bwana, ila Bongo hapo ushaona vumbi shalikanyaga hapa. Yaani hapa bodaboda wamekuwa nakimbizana kelele mtaani, alafu bodaboda wanaleta kelele mtaani. Yaani kama vile nini ile nini inaitwa ile noise or noise nini, noise nini ile, kuna oil kuna noise, yaani sauti, ukero wa sauti, noise erosion. Unaona bwana. Kwa hiyo ise, yani ingepo kunasikia muda wote zinapita, yani kelele, yani bodaboda inaita kelele nyingi. Sio kama gari at least, ila bodaboda inaita kelele, yani mwili wako una kelele. Kwa hiyo yani it's so stressful. Unaona bwana, bodaboda ina kelele nyingi sana. Huku utaona ni delivery, delivery ndo zina ndo bodaboda, ndo vipikipiki, ndo yani ndo utakuta ndo special mtu na pikipiki yake ndo, au mtu na pikipiki yake ndo utakuta anaendesha. Lakini da, yani kwa hii barabara ingekuwa ndo Bongo limewekwa kama hili kila mtaa, haki ya Mungu, sijui ingekuwaje yani ingekuwaje, yani ingekuwa ni vurugu zinapitishana, zinapita zinapita mitikasi kila muda. Kwa hiyo ndugu zanguni, naona kwani ni muda sana vipensi, vumbi hamna Bongo. Sasa ndugu yangu, barabara kama hizi unaikuta Masaki, eh? Lakini almost mitaa yote ni vumbi, ni vumbi, ni vumbi. Sasa nashindwa kuelewa serikali mko wapi? Miaka kwenda rudi ni vumbi, ni vumbi. Yaani nyinyi tunajenga barabara, rekebisheni vitu vidogo vidogo kama hivi mtaani. Ndio ukaona vumbi, yani huku kuona vumbi ni nadra. Hado huu ni uchafu, yani vumbi la kawaida, lakini all the way mtu anatembea sehemu clean, lami barabara kama hivi. Lakini haiwezekani kila muda wote tu ni vumbi tu yani. Serikali jamani, tunaomba mtuone. Hii dira 2050 nazidi kutoa ushauri kila siku. Sitaki kuwatukana kama yule dada wa Japan, lakini mimi ninawakumbusha kwamba inabidi kufikia 2050 vitu vidogo vidogo tunamalizana navyo. Unaona bwana, sina muda wa kuizihaki serikali, siku kusema nini, ni ngumu sana. Lakini bwana, angalia environment, yani bwana, South Africa wameshafikia level fulani ya vitu vya barabara hivi, yani vishaisha, wanarekebisha wenyewe, sio kwamba ndo siasa, wanarekebisha, wanasema construction, maintenance, infrastructure, wenyewe wanarekebisha. Lakini Bongo ndo main point, tajenga barabara. Mimi natembea hapa sioni kavumbi hata kamoja, naona tu unyama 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 unyama. Unaona bwana, mimi naona tu unyama unyama kama Marekani. Ah, sijakupeleka sehemu zingine mjomba, pakishua wanapokaa wazungu huko. Ah, mjomba ni noma, ni hatari hatari. Kwa yani sio ni vumbi, yani ninachopenda ndio hicho tunaona ni Bongo, sio nisirudi, yani sio ni vumbi. Serikali mitaa yetu iboreshwe, address ziwepo kila mahali. Vitu vidogo vidogo tunamalizana navyo. Hizi address sio nini, yani sio mtu mpaka akutafute inabidi go take so long time, unajua. Unaona bwana. Njoo kwa mtu fulani, shuka kwa mgeni nani, shusha hapo Mbagala, kuna nini ile? Kuna miembe iko hapo ndo nikuta. No, nipe address. Mimi nitafika hadi kwako. Yaani huku mtu akishakupa address ya nyumbani kwake, yaani mtu mpaka mlangoni kwako anafika. Lakini jamani, sasa serikali vitu vidogo vidogo kufikia 2050 tunarekebisha vitu vidogo vidogo jamani. Tunarekebisha vitu vidogo vidogo kufikia 2050. Cheki mjomba, barabara zimenyooka. Yaani ni mtaa kawaida tu. Eh? Sasa nyumbani jamani, mnashindwa kuweka hata hivi jamani kiasi kwa. Ah, jamani serikali Tanzania tuna hela bwana. Tanzania ni nchi tajiri bwana. Tanzania nchi tajiri. Tunakula vipensi sasa hivi South Africa ni summer sasa hivi. Summer sasa hivi ni vipensi. Ah, jamani baridi ilikuwa ni kali. Hivi nyie mnalijua baridi nyie? Acheni jamani. Baridi ilikuwa ni kali balaa, ni balaa mno. Baridi ilikuwa ni kali, yani asikwambie mtu. Yaani mpaka maji ukinywa hajatoka. Yaani sasa hivi ndo nikinywa maji na naona afueni. Mpaka mtu unywe maji sababu unasikia baridi meno yana. So this time now naenda hapa. Lakini jamani, serikali, mipango mikakati.
Inabidi iwekwe 2050 tunabadilika, tunakuwa level kama hizi. Inawezekana, kwa nini isiwezekane? Sister yaani inawezekana, mipango kama hii inawezekana. Tanzania tukafikia level hizi. Vumbi ulioni ndugu yangu. Naona wapi mavumbi mavu? Yaani hapa bodaboda hapa ushasikia kelele. Haya bodaboda wanakera bwana, sometimes kelele zao. South Africa zikakuta bodaboda ni nadra. Shatoka hizo level ndugu yangu. Shatoka level. So my people, subscribe my channel kwa updates nyingi na kwa vitu vingi. Utapata vitu vingi sana. So update, subscribe, twende kazi. We are still going on.